Her, it worked, and she brought me joy.
I don't like her.
But I love her. And we're going to be married.
Married?
Yes, I proposed 2 weeks ago while you were gone.
So you're going to marry her and you didn't tell me?
I was going to tell you when you returned home.
Seriously?
But you didn't give me an opportunity.
Dad, she's literally so young.
Age is just a number, especially when two people love each other.
So you think she loves you?
Absolutely.
No, she doesn't. She loves your money. Yeah.
She's not like that. She's different.
Okay. But I don't see her. She's loving you.
She brings me so much joy, and you're gone all the time.
Dad, I'm here.
For how long? I mean, check my calendar. You be here for 2 weeks, then you leave, you're gone for 3 months. Then what?
I don't think I will like her or I will accept her.
I received some news from America and I have to travel.
Again?
Yes, my daughter. It's very important. It carries the future of our company.
But Dad, I just came back from abroad and you're leaving.
It's work, my dear.
So who will run the company?
Bonnie and you are here.
Dad.
No, but you guys can take care of it.
Fine.
Halo.
Hey, nakuaje Sali?
Safi Boni, za wewe?
Salama za kwako?
Salama.
Ulinipigia, ulinitumia message, nilikuwa kazini kwa niko busy.
Ni kweli, ila naona siku hizi simu zangu hupokei, meseji zangu hujibu, tokea siku ile tumeachana pale nimekueleza swala la Kendi.
Ah, ni kweli. Lakini mi nimeona bora tu niishi maisha yangu Sali. Yaani kila kitu mimi nipotezee tu.
Jamani Boni, kwani nimefanya kosa gani kubwa hivyo?
Hapana. Yaani unajua sikutegemea yale alafu imetokea hivyo, so nimeona bora tu niishi maisha yangu basi maisha yaendelee.
Basi naomba unisaidie jambo moja, nifanyie favor please. Naomba tukutane tuongee. Nakuomba.
Ah. Okay, haina noma, acha tuonane basi.
Sawa, nashukuru hilo Boni.
Ah, nitakupigia simu nikwambie tutaonana lini na saa ngapi.
Sawa, asante.
Haya, poa, bye.
Bye bye.
Okay.
Umeniita Salma, na mimi nakusikiliza.
Asante. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nilikuja kwa jambo moja tu, na nilikuwa naomba unisamehe sana.
Kwa kosa gani hasa Sali?
Kwanza ni ile vurugu iliyotokea pale nyumbani, na pia kuhusu swala zima la kutokuambia kuhusu mtoto wangu.
Ni kweli nilijikuta nimegafirika kwa sababu ya yale maneno na nini, alafu nilijua kama nakujua zaidi, but all in all yameisha. Wewe ni mwanamke ambaye mara zote ulikuwa ukinishauri. Unajua pia sometimes ulikuwa unanifariji. Pia ni ngumu kukupoteza mwanamke kama wewe.
Unamaanisha nini?
Wewe ni mwanamke wa thamani, na mimi kama kuna sehemu ambapo nilikosea, basi nisamehe pia.
Hapana, usiseme hivyo bwana, yaani kosea chochote, ila kosa ni la kwangu mimi ambaye nimekuficha ukweli, japo kiukweli niliogopa sana kukwambia. Kila napotaka kukwambia na kujaribu ilikuwa inaniwia vigumu sana.
Unajua Sali, wakati mwingine ni bora kusema tu, kwa sababu huwezi jua mtu anawaza nini au mtu anafikiria nini kwa future baadaye. So inapotokea kuna jambo kama hilo au jambo jingine, inaweza katokea hata kitu kingine, lakini you never know kwamba nini kitatokea au kipi kitasababishwa mtu akaanza kuwaza tofauti.
Ni kweli, ila kuna muda mwingine sio kila mahali pa kupeleka ukweli, kwa sababu sikuwa na uhakika kama wewe utakuwa kama watu wengine waliokuwa wakinihukumu. Sikuwa na uhakika utakuwa kama wengine ambao walitumia njia hiyo kunitoboa.
Okay, mi niseme tu kwamba wewe ni mwanangu, wewe ni mshikaji wangu, wewe ni rafiki wa kweli kwangu, una thamani kubwa sana kwangu. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kukutoboa tena, si ndio? Sasa nilikuwa nataka nielekee ofisini hivi, lakini acha tupite mahali kwanza tupate hata drinks kidogo, eh, si ndio?
Nashukuru sana. Hey, asante.
Unatabasamu vizuri wewe. Haya bwana, yeah, twende sasa.
Habari.
Salama.
Okay. Naitwa Doreen. Nimeelekezwa na Mr. Hill kuna mzigo nije kuchukua hapa.
Okay, ni kweli hata mimi alinicheck akaniambia kuhusu hilo. Lakini kama nakufahamu,
Labda umenifananisha.
unatokea pande gani?
Okay, mi ni mtu wa hapa mjini tu.
Kutoka hapa mjini. Okay, ila uso wako unaonyesha kama kunifahamu hivi.
Okay. Wewe ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya utalii, kwa hiyo lazima nikufahamu.
Unajua, waga siamini sana watu wengi wanachosema.
Okay.
Eh,
Inawezekana. Nashukuru sana.
Sawa, ila kama kuna tofauti yote kwa maswali yako, sameane tu.
Hamna shida. Nashukuru kufahamu.
Lakini kama kuna chochote unaficha, bora ungesema tu, pana ukweli huo unajionyesha.
Hapana, mambo ya kawaida haya. Ndio.
Karibu tena.
Haya, asante.
Sawa.
Ah, bwana.
Niambie.
Kwa hiyo amekupa mpunga shilingi ngapi?
Kama dola 2000 hivi.
Wacha wewe.
Si unajua tena mambo yangu, sinaga baya.
Ah,
Nikienda kufanya kazi nafanya kazi inakamilika.
mimi nakukubali sana.
Ehe, ndo mambo yangu hayo.
Ila unajua kitu kimoja ambacho nakubali kwako, kwa sababu unajua mimi na wewe chemistry zinaendana sana. Yaani ukiacha kuzungumzia swala la mapenzi, pia kwenye upande mwingine wa maisha tunaenda sawa. Ushanielewa? Najua imani yangu inanituma kwamba 100% unanipenda, hata mimi nakupenda, hiyo iko wazi. Lakini baada ya mapenzi, what next? Tuna bond, tunatengeneza mpunga, tunaishi, we need to spend time.
Yeah, sure.
Ushaelewa? Kwa hiyo hiyo imekaa vizuri. Hebu niambie ikawaje kwanza huko?
Alafu nimeingia pale ofisini, huwezi amini, yule kijana sijui anaitwa Boni.
Boni.
Amejitambulisha kama Boni.
Ndio.
Akaniambia, mbona kama nakufahamu.
Kama nakufahamu.
Yaani kama amenifahamu mimi.
Yupoje? Ngoja, yupoje?
Mfupi hivi, bonge bonge,
Bonge, bonge. Ana ndevu ndevu hivi.
Ana ndevu hivi. Hebu niambie, unamjua?
Kwani si ndio huyo bwana wake na nani?
Na nani? Ah, ndo bwana wake kumbe.
Sara ndo bwana wake Sara.
Basi mbona yuko vizuri hivyo?
Sasa hapo ule mpango wangu unatakiwa uendelee pale pale. Unajua yule mjinga ashaharibu kila kitu. Yule Sara. I really hate this girl. Really hate this girl. Kwa sababu amevuruga mipango yetu. Unakumbuka mimi na wewe mipango yetu ilipokuwa.
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo upite huku upige mpunga, mimi nipite huku nipige mpunga. Tukusanye zetu Paris, tu tuka spend time.
Kweli.
Lakini kitu kidogo tu unashindwa kujicontrol, yani unashindwa kujicontrol kwenye kitu kidogo tu sana yani.
Basi achana naye.
Lakini kwa sababu umeshamuona, si, kwa hiyo umekuta pale pale ofisini.
Ndio pale pale ofisini, yani nimeingia tu pale kwa secretary akanielekeza ofisini nikakutana naye.
Basi.
Yeye ndo kanipa hizo pesa.
Basi jambo litakamilika. Hamna shida. Kwa hiyo sasa mpunga inakuwaje? Mimi nakula ngapi hapo?
Tutaongea na wewe.
Ah, so ama masuala ya kuongea na nini bwana. Wewe sikiliza. Wewe nipe kibunda, mimi naenda kuchange. Sawa.
Ah, ukinikimbia huko. Ah.
Kwa watu aminiani kwenye.
Mguu kwa mguu hapa tunaenda wote. Upo?
Si ndio?
Ehe.
Basi baridi hamna noma.
Ndio, yani mimi yani zihangaikie hivi afu bado uniambie wewe ndio kazichinja hivi nibaki hapa.
Ngoja.
Mguu kwa mguu tunaenda wote. Upo baba?
Alafu sasa nani anapangilia hela? Si mimi ndo napangilia hela.
Tutapangilia wote. Kwani unaishi mwenyewe?
Ah. Basi sasa sikiliza. Kama ni hivyo basi ngoja tuongozane, au sio?
Mguu kwa mguu hapa. Tunakuja tunazipangilia wote, mimi na wewe. Si tunaishi wote hapa?
Si ndio?
Unataka uende uka nanili ukapangiliana na wewe Sara huko.
Basi poa, hamna noma. Sala wapi? Sala mimi mambo ya Sala yametokea. Sala sikashasepa.
Twende.
Hayuko tena kwenye maisha yangu.
Basi baba, twende.
Ah, sawa, hamna noma tuzetu.
Kwa sababu ya mambo mengi ambayo nayapitia na lazima uione macho kwa macho.
Sahihi.
Kwanza tumshukuru Mungu sana. Ni vijana wachache ambao wanaweza kukaa kanisani eneo likawa wengi. Laiti vijana wote wangekuwa kama wewe, kanisa la Mungu lingefika mbali sana. Hili Ni tabernakulo la Roho Mtakatifu, yaani jumba la Roho Mtakatifu,
Eh, yaani umesema tere yini terebe.
Tabernakulo la Roho Mtakatifu.
Amina.
Hili kuna wanayetumia vibaya na kuna wanayetumia vizuri. Kuna vijana wanakuja ibadani, wengine wanakuja kuchukua mambo ya zinaa zinaa, wengine wanachukua mambo ya mwili. Kama umekuja kimwili utatoka patupu, ila ukija kiroho lazima Mungu aseme na wewe kama alivyosema na wewe leo hii.
Sawa sawa.
Sasa huo sio mpango wa Mungu kuanzisha kanisa hili. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abednego, Baba, namleta kijana huyu mbele zako Mungu wangu, uende kamfungulie milango yake ya riziki, afya njema na baraka zake tele Baba. Oh, rikashantari abosika rokaita rosai. Mungu wangu, Baba yangu, nafunika kwa damu ya Yesu, aendapo afikapo, awe pamoja na Mungu wangu. Yote hayo naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Barikiwa.
Aya, nashukuru sana mchungaji.
Wewe umechanganyikiwa? Unaenda wapi huko? Au umepotea njia?
Naenda kumwona mume wangu Mr. Hill.
Nani?
Mume wangu Mr. Hill.
Mume wako? Hivi wewe mbona unajitoa ufahamu sana? Una shida gani? Yaani umefikia tu hadi ofisini. Nyumbani haijatosha, ofisini. Naomba nikwambie kitu. Mr. Hill hayupo. Na hiyo ofisi iko chini yangu kwa sasa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo changanya miguu, naomba uondoke.
Lakini nimekuja.
Toka. Okay. Mr. Hill mume wangu. Excuse me.
Yeah. Siri, oh, siri, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri, siri, siri ya moyo, siri, siri, siri ya moyo, siri, siri, siri ya moyo. Moyo na mambo mengi, moyo na vitu vingi, moyo kama box ndani yake umeficha mengi, moyo na maumivu mengi, moyo una faraja nyingi. Kujua moyo wa mtu ni ngumu, ni ngumu. Nilijitoa nikampa kila kitu, nilijitoa nikampa kila kitu. Kumbe moyo wangu, kumbe moyoni ana siri, ameficha siri, siri, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri, siri, siri ya moyo, siri, siri, siri ya moyo, siri, siri ya roho, siri ya roho.
Si vya siri,